Mimi natembea na watu wazima, natembea na wazee, natembea na vikongwe, natembea na vijana wa rikarika, natembea mpaka na vijana wa umri wa miaka 18. Sasa unashangaa mimi kunikuta na Rama unaniita mimi mtu mzima. Tena ukome shika adabu yako. Umenielewa? Bado mtoto mdogo wewe. Hichi ninachokifanya mimi ndo nakijua, wewe huwezi kukijua. Utakapokuja kuwa mtu mzima kama mimi ndo utakuja kujua hichi ninachokifanya hapa.
We mama, huoni hata huruma kuliingilia penzi langu? Nimekukosea nini kikubwa mno ambacho malipo yake ndo haya machungu?
Kwa hiyo umeumia. Umeumia sana kuhusu mapenzi eh? Yaani kabisa jasho linakutoka mtoto wa kike. Eti nakudhulumu penzi lako. Penzi lako lipi na kudhulumu wewe? Au mapenzi umeambiwa wewe hapa duniani? Mpaka wewe unaumia kiasi kwamba mpaka unalia na machozi, eti unalilia mapenzi. Umempenda sana Rama. Au wewe Rama umeumbiwa wewe? Haya mapenzi wewe ndo wa kwanza au umeyakuta? Alafu eti niwe na huruma. Mimi niwe na huruma? Naweza nikawa na huruma lakini sio kwa watu kama hawa. Nawachukia wanaume, siwapendi. Yaani labda nikwambie tu, mimi katika pita pita zangu mpaka babangu labda nishatembea naye, maana simjui. Mimi natembea na watu wazima, natembea na wazee, natembea na vikongwe, natembea na vijana wa rikarika, natembea mpaka na vijana wa umri wa miaka 18. Sasa unashangaa mimi kunikuta na Rama unaniita mimi mtu mzima. Tena ukome shika adabu yako. Umenielewa? Bado mtoto mdogo wewe. Hichi ninachokifanya mimi ndo nakijua, wewe huwezi kukijua. Utakapokuja kuwa mtu mzima kama mimi ndo utakuja kujua hichi ninachokifanya hapa. Na siku nyingine ukikutana na mimi, angalia maneno ya kuongea kwangu, umesikia? Nitakuja nikuchafue. Wewe bado mtoto mdogo sana. Wanasemaga mtoto mdogo yake pipi. Chukua mia ukanunue pipi. Mbwa wewe.
Shani, unajua hata muda mwingine nashindwa hata kuongea niongee nini, maana nimekuwa mkosefu sana kwako. Kila saa, kila dakika, kila siku, kila kukicha.
Na hii yote inatokana na upendi mwenendo wangu na kwenda nao, yani kwamba mimi nacheza sana kamari, napata sana short ndani ya familia. Kwa hiyo inafikia kipindi hata mimi mwenyewe muda mwingine moyo unaniuma sana nikikuona kama hivyo unalia, mpenzi wangu, najisikia vibaya sana. Na najiona inawezekana hata kesho naweza nikakukosa. Naweza kaenda hata kwa mwingine. Ila mimi nachokuomba mpenzi wangu usinichoke, nakuomba unisamehe.
Lama, samani zako kwangu zimekuwa wimbo. Najua yote ulemavu wangu mimi wa kukupenda wewe. Nagombana na familia yangu, natengwa na marafiki zangu kwa ajili yako. Tukiachana na hayo, unajua fika kama mamangu anaumwa, mateso unanipatia mimi ujali, hata yule pia alonilea wewe ukanijua pia umjali. Napita kwa kwenye video vyako vya kamari na ambao umeshinda, na kutumia message unijibu, nakupigia simu upokee, kumbe upo huko, upo na wanawake zako sehemu za starehe, mnastareheka tu. Kuna wakati unapata pesa unashindwa kunikumbuka mimi ambaye tupo wote humu kwenye shida, kwenye raha, kwenye matatizo. Unapata matatizo mangapi? Mbona wanawake zako mimi siwaoni? Mwanga, tuachane na hayo. Nipe hizo pesa ulizoshinda kwenye kamari, nimpeleke mama hospitali.
Sawa mpenzi wangu, kuna kiasi kidogo tu kimebakia ndani na mimi nilifahamu kabisa kwamba unaweza ukaja hapa ukahitaji tu hela. Nisubiri basi kidogo niingie nikakuangalizia hapo. Au vipi?
Oh!
Siutaki ushoga mijino kuchekeana, na utaka ushoga vitendo kutendeana.
Wewe kutendeana. Hatari wewe mtu mbaya.
Mzalamo.
Sawa. Sasa shoga yangu, si unajua unakumbuka kipindi kabla sijamia mtaani ulivyokuwa nakaa kule bondeni kwenye maporomoko kule. Mvua ikinyesha mama hata kuku hatoki. Nilivyokuwa nakaa kule nilishapataga msiba kabla sijamia mimi. Kwa hiyo 40 imefanyaje imefika. Nikawa sina shilingi 10. Mama nimewaza, nimewazua, nimefikiria. Kweli Mungu akaniambia wewe usiwe na haraka, tulia. Mama nikalipata danga. Kajipendekeza nikaenda nikamchinja. Nimefika changu kanipa afu nikaondoka na 450,000 nimejiongeza mtoto wa kike.
Da, riziki ya mtu mikononi kwa mtu. Hivi wewe Maija, muonekano wako tu unaonekana kama wewe mlugaluga. Leo mtu kakukuta bana kuchukua na kupeleka geto, anategemea nini? Na unajulikana kama wewe gube gube umeshindana na mtume.
Maana nilikuwa nimefikiria mwenzako, nimewaza hapa, yani nimefikia kipindi kwamba nafikiria nikauze simu. Niuze simu mimi nirudi kijijini na kiswaswadu. Na kati kijijini ananijua mimi mama atashtiti. Nikifika kweli nimefika kijijini nimetimba. Mungu kanisikia kilio changu shoga yangu, nimeenda kumchinja mtu na nikajiongeza.
Kama kweli kila mtu majanga kulia na ndugu zake.
Umeona? Basi shoga yangu, ngoja mimi niende kajiandae, nikapange pange vitu vyangu.
Sawa, nikutakia safari njema tukijaliwa.
Poa.
Shani, ile hela imeibiwa. Haipo ile hela.
Yaani pale nilipohifadhi pale sioni wala nini. Wakachukua ule kinyago ule. Ah. Shani. Ah. Hivi maisha mpaka lini? Yaani inafikia hatua nagombana mpaka na mpenzi wangu. Ah. Kwa kweli natakiwa kubadilika. Vipi mama? Vipi? Samahani, mimi nimekuja, naomba tuongee kidogo na mazungumzo.
Dakika mbili.
Mimi ni mkosefu sana kwako mke wangu. Nimeshakosea sana, sio kidogo. Ila tatizo kubwa linakuja katika kamari, mimi najua. Najua upendi mimi niko nacheza kamari. Mimi nakuja kukwambia ni kuanzia leo mimi naacha kucheza kamari. Yaani naiacha kabisa yani. Jihusishi nayo kabisa mpenzi wangu. Yaani naomba unisikilize. Na naomba unisamehe yote yaliyopita. Kwa sababu tangu nianze kucheza kamari hakuna hata siku moja nimepata faida. Yaani napata hasara, natupa mali zangu, vitu ndani nachukua nauza. Sometimes yani najikuta naenda kuweka bondi afu nashindwa kwenda kuvigomboa, vipo mikononi mwa watu, unajua. Hapo wenyewe sometimes unakuta serikali nao kamari wanaipinga, mara wametuletea maskari, mara mtu umekamatwa umeenda kutoa hela, unachukua vitu ndani unauza afu upate faida yoyote, unajua. Kwa mke wangu bwana, mimi nimekuja kuomba ni ili uamini kama kweli leo naacha kamari. Yaani kwa maneno yangu anaongea na mdomo wangu hapa nafunguka kwanza hivi sasa. Mimi nisamee vitu vyote mimi naacha. Na kama utaona mimi nimerudia kucheza kamari, mimi nakuruhusu ondoka nyumbani. Yaani chukua vitu vyote hata kwenda kuuza nenda kauze.
Mwanga.
Yeah.
Una uhakika na maneno yako unaongea?
Ake Mungu na mtume, mimi nakwambia mke wangu mimi naacha kamari. Aniletee faida kwangu mimi. Yeah. Sipati faida yoyote ni zaidi ya hasara kwenye kamari. Unajua kuna siku hata mwenye sheko kuweka bondi yani bila kujijua. Hii yote kamari mke wangu. Eh. Sasa unakuta mimi mke wangu hamna kitu nilichokipata ni zaidi ya hasara mpaka hivi leo. Ndio maana nimeamua ni binafsi yani kwa kinywa changu nakutamkia mimi naacha kamari mama, tunakuomba nipokee.
Nashukuru sana wanangu. Kwanza nakushukuru mwanangu, umerudi kwenye ule mstari niliokuwa nautaka na maneno uliyaongea nimeyasikia yote. Nakupa hongera sana na nimependa kurudi kwenye mstari wako unaohitaji mimi. Nilikuwa nachukia sana kwa mwenendo uliokuwa unauenda, nilikuwa siupendi, yani nilikuwa naumia ndani ya nafsi na mpaka nagombana na mwanangu kwa ajili yako.
Nakuomba mwanangu, kama umerudi kwenye ule mstari, nakupa hongera sana. Karibu nyumbani mwanangu.
Asante mama mdogo.
Karibu nyumbani.
Nashukuru, asante.
Karibu sana nyumbani.